Nashukuru ndugu waandishi wa habari. Unajua kanuni ya ahadi ipo, unajua utani wa mpira upo. Mashabiki wa Simba mnanichukulia kweli. Mimi ninavyoweka ahadi ya kukatwa mkono, huo ni utani wa mpira. Sasa wao kwa mfano kama huko wamenichana viwembe, huku nimepigwa pigwa pisipisi, wameniuma, huo ni utani wa mpira, hata Marekani upo.
Kiwembe
Alafu William, wewe mwenyewe hapo unashindwa kunitetea mashabiki wa Simba. Unajua, ngoja basi. Unajua Simba ni nzuri, sijakataa. Imepiga pasi, tumemuona Barua, tumemuona kule beki, imemfunga goli Tabora, lakini Tabora imeoza. Ila Tabora ikikutana na Yanga inapigwa chuma 10. Mama Bobo kaniuma hapa, Mama Bobo kaniuma huyu. Alafu unakwambiaje? Wallahi wa billahi. Simba si mko shirikishi. Simba lakini nakwambia hivi William wa Simba. Nakwambia hivi Simba mlivyo mkikutana na shirikishi kule mnaenda kufungwa. Mnafungwa. Unaona huyu Barua huyu unaona kama anapambana. Mimi nashinda kila siku makanisani, misikitini, naandika na natoa natoa sadaka hii Simba ifungwe. Mimi Simba ikifungwa naumia. Yaani naumia mno. Simba kwa nini? Mimi Simba nataka ifungwe kila siku, ifungwe. Mimi juzi nimeshinda kawa huku namuomba Mungu kila siku makanisani na swali. Mwenyezi Mungu naomba Simba jamani kwenye ligi ashike nafasi ya tano.
Pita uone bana.
Hivyo ila nataka kuongea kisoka. Wote tuna vibarua. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, mama anayetuletea amani Tanzania, kaweka hela, nataka zote timu ziende. Simba sio kwa shirikishi. Ila sasa Mheshimiwa Rais, hii timu ya Simba bado wachezaji hawajajuana, ila uitegemee Yanga Mheshimiwa Rais ndio itakupeleka, itatangaza nchi, sio Simba. Simba bado. Kama mnaniua ni niue bana. Niueni ni mbovu Simba. Simba mzuri, Simba sasa subiri basi, subiri. Unajua William, unajua kuna mtu huko anataka kuniminya mashine. Sasa mkiniminya mashine moto nitapeleka na nini? Moto nitapeleka na nini? Mama Rabi kama nataka mpelekee na ulimi. Sasa sikiza niwaambieni ukweli. Waandishi wa habari, nawaambieni ukweli. Kwa Simba ilivyo kubwa, timu yoyote itojitokeza, Simba inaweka. Yanga kudareki, Yanga ni ya kwanza duniani, Simba ya pili. Lakini niwaambie, kudaleki zake kuna barua pale. Mguu mmoja wa Barua, alafu pale kuna Shabalala, bonge la Simba kwake. Simba maana kuna jazi nzuri. Ila da Yanga Afrika mguu mmoja wa Yasdani wa Sizikiwa kushoto ni sasa na kikosi cha Mamela cha Simba. Basi samahani. Basi samahani bwana, unajua ni nini? Tunaingia kwenye ligi.
Ndio.
Tunaingia klabu bingwa, tunaingia shirikishi. Wote tuombeani mema. Ila Simba mko tu vizuri. Wote mpigeni Mediani makofi. Pigeni tena makofi. Na Ally Kamwe pia.
Nani
Ally Kamwe naye. Ally Kamwe wa Simba Yanga. Mbona nifinya bwana, kwa nini mnajump?
Tulia ulizo swali ya kisoka. Tulia ulizo swali ya kisoka.
Naam.
Amedai kasema tumeingia namba 1. Hiyo namba 1 tunaishikilia mpaka ligi inaisha. Wewe unasemaje?
Kwa Simba kasajili kwa ajili ya kumtoa mtu nafasi yake ambayo ni Azam. Azam lazima nafasi ya pili kwa kikosi cha Simba, Azam anatoka. Lakini mwanangu Rabiat Saidi ana miaka 5 mpaka afikishe miaka 60 ndio Simba atachukua ligi ya ndani. Mimi mpaka leo mnavyoniona, mke wangu Mama Rabiat mjamzito. Hiyo mimba ina miezi 7, lakini kama huyo mtoto atakuja kuzaliwa, atakuja kuwa shabiki wa Simba, naomba mimba iharibike. Lakini kama wa Yanga mimba ile nzuri.
Wewe tukate mkono, mbona tujakukata? Hata tusitaki tena.
Basi ameisha. Unajua washabiki wa Simba nini? Maisha Mboi wote, Maisha Mboi washabiki wa Simba.
Ngoja basi. Nani amekufurahisha leo?
Leo nifurahisha Barua, kanifurahisha, kipa kanifurahisha, uwanja umenifurahisha. Lakini pale kati bado Shabalala bado. Kwa hiyo mna kikosi, lakini mjue kwamba majiant wa Tanzania ni Aziz Ki Pacome. Kule kile Diarra.